Asante, asante kwa ajili ya saa hili, saa la kushindana. Asante kwa kuwa Mungu upo pamoja nasi na utatupa kushindana na kushinda ndani ya saa hili. Tunakushukuru Mungu kwa maarifa unaoendelea kutupa watu wako ndani ya saa hili la kushindana, kwa kuwa Mungu umesema kwenye neno lako, watu wako wanaangamizwa wanapokosa maarifa. Asante kwa kuwa sisi unatupa maarifa, ni hakika tena ni kweli hatutaangamia maadamu tunayapokea maarifa kutoka kwako na tupo tayari kuyafanyia kazi maarifa haya. Ee Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni usiku mwingine tena, usiku wa saa la kushindana. Ninawaweka wanawake hawa na wanaume hawa mikononi mwako, e Bwana. Upo, asante kwa kuwa uwepo wako utatupa kushinda. Neno lako linasema Mungu ukiwa upande wetu, nini kitakuwa kinyume chetu? Hatuna hofu wala mashaka tunapoingia katika sala kushindana na waovu, tunapoingia katika sala kushindana na mawakala wa giza, tunaamini kwa dhati ya mioyo yetu, maadamu Mungu wetu upo upande wetu, hakuna yeyote wala chochote kinaweza kikakaa kinyume chetu. E Jehova, asante. Ile roho ya uelewa na neema ya ufahamu vikae juu ya watoto wako wanapokwenda kuyapokea yale maarifa uliyotaka wayapokee usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na wote pale unanisikiliza na kunitazama, sema amen tena amen. Mungu wangu akubariki. Karibu katika ile saa ya kushindana. Ni saa ya kushindana, sala maombi ya usiku, maombi ya saa 6 mpaka saa 7 usiku. Na nimeendelea kukupa maarifa ya tena na tena kwa neema ya Mungu ya kwamba ni lazima ufanye maombi saa 6 kuelekea saa 7, kwa sababu hili ndilo saa la kwanza la siku uliopewa na Bwana. Lakini sio tu kwa sababu ni saa la kwanza, nikakwambia katika hili saa la kwanza ndio hofu wa wanainuka na wanapanda uharibifu mwingi kuelekea maisha ya watu, na watu wakakutana na ule uharibifu au mateso yale ndani ya siku ile waliopewa na Bwana. Na ndio maana ni lazima na wewe ukishapata maarifa haya uwe tayari kuamka na usimame kama shujaa wa maisha yako mwenyewe, ili ufanye vita au ushindane na waovu hao wanaolitumia saa ya kwanza kupanda vitu kuelekea siku nzima au masaa yote 24 ya siku husika. Lakini jambo la pili, nimekufundisha katika siri zilizopita ya kwamba saa 6 mpaka saa 7 ni mlango, na hapa ndio waovu lazima wawe macho ili waingize vitu vya mateso kuelekea maisha ya mtu au kuelekea maisha ya kitu, kwa sababu hili saa moja la kwanza pia kwa namna za kiroho ni malango au ni mlango. Hivyo waovu wanapotaka kuingiza vitu kuelekea maisha ya mtu wataviingiza mida hii ya saa 6 kuelekea saa 7. Na ndio maana Mungu anatupa na sisi maarifa haya, anatutaka tusimame, tupambane ili tuweze kushindana nao. Mungu hataki tuwaruhusu waovu wao wafanikiwe kuyatenda yale wanaotaka kuyatenda ili kuwaweka watu kwenye mateso. Na alikuonyesha kitabu cha Ayubu sura yake ni ya 38, alafu mstari wake ni wa 12 na wa 13. Biblia inasoma pale, je, umekwisha amuru siku hii tangu mianzo yake? Nikakwambia kuna vitu lazima ushughulike navyo tangu mwanzo wa siku, lakini mwanzo wa siku yako usisahau ni saa 6 kuelekea saa 7. Hapa ndio mwanzo wa siku. Maandiko yanasema, je, umekwisha amuru tangu siku ilipoanza ili waovu wapate kukung'utwa? Hasa mimi nataka uende na lile neno mwanzo, siku zako zilipoanza. Siku yako inaanza saa ngapi? Inaanza hiyo hapo saa 6 mpaka saa 7. Hapa ndio siku yako inaanza. Na Biblia inakutaka hapa uwe macho, uamuru vitu hapo, lakini uhakikishe waovu wanakung'utwa katika saa hili moja, ili siku yako yote uliopewa na Bwana ikakupe mema wala si mabaya. Neno la Mungu linalosema hii ni siku ambayo Bwana ameifanya ili tufurahi ndani yake, lipate kutimia juu ya maisha yako na familia yako. Hivyo ninakusihi mtoto wa Jehova, endelea kujitia nguvu ndani ya Bwana na endelea kufuatilia mafundisho na maombi haya ya kushindana kila saa 6 mpaka saa 7 usiku. Leo Mungu anataka tushughulike na nini? Ni maarifa gani Mungu aliyotaka uyapate katika saa la kushindana. Maarifa ni haya hapa, mtu wa Bwana. Shughulika na waovu wanaokuandikia mateso ndani ya siku yako. Shughulika na waovu, mawakala wa ufalme wa giza ambao wanakuandikia mateso ndani ya siku uliopewa na Bwana. Ninapenda mtu wa Mungu uelewe, mateso yoyote yanayotokea kwenye maisha ya mtu ndani ya siku fulani yana vyanzo vingi, lakini moja ya chanzo cha mateso ambayo mtu anayapata ndani ya siku fulani ni kuandikiwa. Elewa, mateso huwa yanaandikwa kwa namna za rohoni na namna za mwilini, na uelewe waovu wakisha kuandikia mateso mbele ya miungu yao, mbele ya madhabahu zao za kishetani, mbele ya uwepo wa mashetani, wakisha kuandikia hayo mateso, haya mateso yatatokea kwenye maisha yako sawasawa na ilivyoandikwa. Ninarudia tena, mateso anayokutana nayo mtu ndani ya siku fulani yana vyanzo vingi, lakini moja ya chanzo cha mateso kwenye maisha ya watu ni kuandikiwa na waovu. Mfalme wa giza na mawakala wake kwa ujumla wanaijua hii kanuni. Ili wawaweke watu kwenye mateso, watawaandikia watu mateso yale. Elewa, usiku wa saa 6 mpaka saa 7, moja ya kitu waovu wanafanya, wanakwenda kwenye makaburi, wanaandika biashara ya mtu fulani ife, wanaandika ndoa ya mtu fulani ife, na maadamu imeandikwa pale kwenye uwanja wa kaburi, elewa roho ya kifo inatoka sawasawa na kilichoandikwa, inaenda kuleteza uharibifu na kifo kama ilivyoandikwa. Elewa, usiku huu wanakwenda kwenye madhabahu za kishetani, na wakiwa pale wanaandika mateso fulani juu yako, kinyume cha watoto wako, kinyume cha kazi yako, na wakishaandika wanaacha lile andiko kwenye madhabahu za kishetani. Miungu ya kishetani inaamka na inayapiga maisha yako sawasawa na kile kilichoandikwa. Hivyo elewa, usiku wa leo tunakwenda kushindana na mwovu anayeandika mateso, lakini tunakwenda kushindana na mateso yaliyoandikwa. Hebu angalia nami kitabu cha Yeremia 43. Yeremia sura yake ni 43. Ninataka uyapate maarifa haya kwa jicho la kiroho. Yeremia 43 mstari wa 10 mpaka wa 11. Yeremia 43 mstari wake ni wa 10, alafu tutakwenda mpaka pale mstari wa 11. Neno la Mungu linasoma hivi pale, Yeremia 43 10 mpaka 11. Neno la Mungu linasoma hivi pale, maandiko yanasomeka hivi: ukawaambie Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli anasema hivi, tazama, nitatuma na kumtoa Nebukadneza mfalme wa Babeli mtumishi wangu, nami nitaweka kiti chake cha enzi juu ya mawe haya niliyoyaficha, naye atatandaza hema yake ya fahari juu yake. Mstari wa 11, naye Nebukadneza atakuja na kuipiga nchi ya Misri. Watu walioandikiwa kufa watakufa. Inamaanisha Nebukadneza atakapokuwa anapiga, yeyote ambaye hajaandikiwa kufa atakufa. Anasema watu walioandikiwa kufa, Nebukadneza atakapokuwa anapiga, watu walioandikiwa kufa ndio watakaokufa. Walioandikiwa kwenda mateka watakwenda mateka. Walioandikiwa kupigwa kwa upanga watapigwa kwa upanga. Ninataka uangalie kwa makini hilo neno. Linasema mambo yatatokea sawa sawa na ilivyoandikwa. Sasa ninapenda mtu wa Mungu uelewe, waovu wanafahamu jambo hili kwamba mambo huwa yanatokea sawa sawa na ilivyoandikwa, na ndio maana nimekuambia kile watakachokifanya wataandika.
Wanaandika kwenye maeneo mbalimbali. Siku inapoanza usiku wa saa 6 mpaka saa 7, moja ya kazi waovu wanaifanya ni kuandika, na kile walichoandika kama nilivyokusomea Yeremia 43:10 mpaka 11 inaenda kutokea. Mungu anasema Nebukadneza atakuja na atapiga Misri, lakini walioandikiwa ndio wanaenda kudondoka. Unielewe, tunaishi katika dunia ina mambo mengi, lakini unaweza ukawa ndani ya siku fulani ukakutana na ajali na ukatoka salama kabisa. Kwa nini ajali imetokea? Ulikuwemo ndani ya ile gari, umetoka salama, hata mchubuko hauna. Ni kwa sababu wewe haukuandikiwa kupata madhara ya ile ajali. Kwa nini inawezekana tukaishi katika dunia hii na kuna magonjwa yanatembea, korona ikatembea, kipindupindu kikatembea, hali ikawa mbaya, ugonjwa fulani, lakini bado wewe ukaendelea kuwa salama, familia yako ikawa salama? Ni kwa sababu haujaandikiwa. Lakini wale ambao waovu wamewaandikia wadondoke kwa mateso yale, elewa huwa wanadondoka. Waovu wanawapiga watu kwa kuwaandikia kama ulivyofundishwa. Na ndio maana usiku wa leo una kazi ya kufanyaje? Una kazi ya kuhakikisha unafanya vita, unashindana na mchawi huyo, unashindana na wakala huyo wa giza ambaye anafanya kazi moja usiku wa sasa, kuandika mateso fulani wanayotaka yawapate watu wa Mungu ndani ya siku hii. Angalia Yeremia 15. Mara moja, angalia Yeremia 15 mstari wa kwanza na wa pili. Ninasema ni usiku wa sala kushindana, na tutashindana na mwovu anayeandika mateso wanaotaka wayapate watu wayapate ndani ya siku hii. Yeremia 15:1 na 2. Ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa. Watupe watoke mbele za macho yangu, wakaende zao. Okay, wakishaenda zao nje ya uwepo wa Mungu, nini kitatokea? Wakishaenda nao, wakishaenda zao, nini kinaenda kutokea? Kisha itakuwa hivi, hapo watakapokuambia tutoke twende wapi, utawaambia Bwana Mungu anasema hivi, walioandikiwa kufa wanakwenda kufa. Walioandikiwa kufa, na Mungu akuambii nani kawaandikia kufa. Nataka uwe makini sana mtu wa Mungu. Mungu akuambii nani kawaandikia kufa. Ndio mimi nakuambia Mungu anajua waovu wanatuandikia uharibifu, na mateso yanatokea sawasawa na ule uharibifu ulioandikiwa. Mungu anasema waende, lakini wakiuliza wanaenda wapi, itakuwaje? Waambiwe walioandikiwa na waovu kupatwa na kifo wanaenda kufa. Uelewe saa 6 mpaka saa 7 ndicho waovu wanachokifanya, wanawaandikia watu mateso. Sasa saa ya kushindana imekuja, na ninataka uelewe mtu wa Mungu, utashindana nao mawakala hao wa giza, waganga wa kienyeji na waovu ambao wameamka usiku wa sasa, na wameamka ili wawaandikie watu mateso, na wakifanikiwa kuandika ile mateso, siku itaisha sawasawa na walichoandika. Ni lazima tushindane nao. Na jambo la pili, lazima tufute walichokiandika. Jambo la tatu, roho zilizokwisha kuamka ili kutimiliza lililoandikwa, ni lazima ilo roho ziharibiwe. Mtu wa Mungu, baada ya kuyapata maarifa haya sasa, pale ulipo, ninaomba mshukuru Bwana dakika moja hiyo kwa maarifa aliyokupa. Inua sauti yako, mshukuru Bwana. Karabo shandarabataya. Mungu wetu tunasema asante, libarikiwe na litukuzwe jina lako. Asante kwa kuwa umetupenda e Bwana, umetupenda na umetupenda upeo, na ndio maana e Jehova umeendelea kutukirimia maarifa. Neno lako linasema watu wako wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maadamu sisi Mungu umetupa maarifa, tunaamini kwa dhati ya mioyo yetu hatutaangamizwa na waovu, hatutamalizwa wala kuingizwa kwenye mateso na waovu hawa. Mungu tunasema asante kwa maarifa haya, tunalibariki na kulitukuza jina lako e Jehova. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba sasa utujalie ile neema ya kuweka neno lako kwenye matendo, maana wewe umesema tusiwe wasikiaji wa neno, lakini badala yake tuwe watendaji wa neno. Mungu wangu, ninasema asante kwa maarifa haya, lakini naomba uweke neema yako juu ya watu hawa wanaofuatilia kipindi hiki sahihi. Weka neema ya kuweka kwenye matendo neno lako hili. Weka neema ya kuyaweka maarifa kwenye matendo, ya kwamba kusikia peke yake na kunyamaza haitoshi. Ni lazima wainuke na washindane, wafanye vita na waovu hao, Ndipo watakapoweza kuona matokeo, watakapoweza kuona wanakuwa salama. Basi Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, ninaomba uweke neema ya kuliweka neno lako ili kwenye matendo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba sai pale ulipo mtu wa Mungu, anza kuomba upako na mamlaka za Mungu za kuwashinda waovu walioinuka usiku wa sasa ili kuandikia watu mateso. Ninaomba uombe sai, mtu wa Jehova, inuka sai, omba, omba Mungu achilie juu yako mamlaka, nguvu zake na upako wake wa kushindana na waovu hao na kuwashinda waovu walioamka usiku huu, walioamka siku hii na kuandikia watu mateso. Omba upako wa kushindana nao na kuwashinda. Rapa saika shantarabataya rapa sekete karabo shandarabataya. E Mungu mwema, Mungu mwaminifu, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. E Mungu mwema, asante kwa maarifa haya, lakini usiku huu tunaomba e Bwana, achilia juu ya maisha yetu ule upako wako, upako wa kushindana nao na kuwashinda, ule upako na mamlaka zako za kushindana na waovu hawa, e Bwana, walioamka usiku huu na kutuandikia mateso, ule upako wako Jehova wa kushindana nao na kuwashinda uwe juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama karabosha ndarabataya karabosha ripa saika shandarabata korobosha ndarabataya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. E Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ninaomba sai weke juu ya mwanamke huyo, weka juu ya mwanaume huyo ule upako wako Bwana na zile mamlaka zako za kushindana na kuwashinda mawakala wa giza hao walioamka usiku wa sasa ili kuandika mateso kinyume cha watu wako ndani ya siku hii ya leo. E Mungu, weka upako na mamlaka yako juu ya mwanamke huyo na mwanaume huyo, upako na mamlaka yako ya kushindana na waganga wa kienyeji hao, washirikina hao na mawakala wa giza hao walioinuka usiku wa sasa ili kuandika mateso na kusababisha watu wako wakutane na mateso yale ndani ya siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rapa saka takarabo shandarabataya. Endelea kuomba mtoto wa Bwana, omba nguvu za Bwana za kushindana nao na kuwashinda. Omba mamlaka za Bwana za kushindana nao na kuwashinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ripa saika shandarabataya rapa saika shandarakata kotorekete rapa saika shablatosekete rapa saika shablatosakataya. Asante Bwana, asante kwa mamlaka yako. Neno lako linasema ombeni nanyi mtapewa. Tumeomba, hatuna mashaka ya kwamba Mungu umetupa, na ndio maana sasa tunatamka kwa ujasiri. Ewe wakala wa giza uliamka ili kuandika mateso, unakwenda kudondoka usiku wa leo. Karaboshandarabataya, hautasimama wala mateso yako ulioandika yatasimama. Ewe wakala wa giza, wakala wa ufalme wa giza, tunaachilia tamko. Wewe wakala wa giza ulioamka ili kuandika mateso ndani ya siku hii, unakwenda kudondoka. Ewe mwanamke mchawi, ewe mwanaume mchawi ulioamka usiku huu ili kuandika mateso, tunatamka unakwenda kudondoka. Saa yako ya kudondoka imewadia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Endelea kumshusha mwovu huyo, mtu wa Mungu. Sasa endelea kushusha wakala wa giza huyo, endelea kushusha mchawi huyo, endelea kumdondosha katika jina la Yesu. Rapa shakataya rakashandarakata koroposheketa rapashekete katarabataya rapashekete karaposheketaya rapasekete karaketareketa yamaraboshandarabata karoboshandarekata. Ninadondosha mchawi huyo, ninamdondosha mwovu huyo aliyeamka, aliyeinuka usiku wa sasa ili kuandika mateso kinyume cha maisha yangu ndani ya siku hii. Dondoka kwa jina la Yesu. Omba mtoto wa Bwana, omba mtu wa Bwana. Hii ni saa ya kushindana, shindana naye, mwangushe mwovu huyo aliyeinuka.
Alikuandika mateso fulani kinyume chako ndani ya siku ya leo. Karaboshakata rapasakatakaraboshandarekata. Ewe wakala wa giza, mwanamke mchawi, mwanaume mchawi, ewe mshirikina uliyeinuka usiku wa sasa na kuniandikia mateso, dondoka kwa jina la Yesu, dondoka kwa jina la Yesu, dondoka kwa jina la Yesu. Karaposha rapasaikatakarabosha repasaka shandarabataya rimakaraboshandarekete yamaraboshandarabatakarabash yamaraboshandareketeketekete rapasaikatakarabosha repasaikatakaraboshandareketa. Dondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe mwovu, mwanamke mwovu, mwanaume mwovu uliamka usiku wa sasa, uliyeniandikia mateso, katika jina la Yesu aliye hai, unadondoshwa sai, dondoka katika jina la Yesu. Endelea kumdondosha aliyeamka na kuandika mateso kinyume cha watoto wako. Usikubali watoto wako wapitie mateso, wapitie magumu na vilio siku ya leo, wakati unayo maarifa, katika jina la Yesu aliye hai. Ewe mwanamke mchawi, ewe mwanaume mchawi, wewe wakala wa giza uliyeinuka na unaandika mateso kinyume cha watoto wangu, dondoka kwa jina la Yesu, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Rakapasakatakarapashaka. Ewe mwovu unaandika mateso kinyume cha wanangu wa kiroho pia, dondoka kwa jina la Yesu. Rapashaka rapashakatata rapashakatakapasekatatatata rapashatatata rakapashakata. Unadondoka leo mchawi wewe, unadondoka leo wakala wa giza wewe, katika jina la Yesu aliye hai. Rapasha rakatakapaseketa rapasakatakatakataka yamaraposhandarapashandaraketa rapashakatakabratoseketa rapasakatakata yamakaraboshaka. Ewe wakala wa giza uliyeinuka ili kuandika mateso kinyume cha wanangu, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Rapasaka yamaraboshandaraketa yamaraboshandaraketa katarabataya rimakaraboshandaraketa katika jina la Yesu aliye hai. Yamarabakarabasha rakatatatata yamaraboshandarabata. Mdondoshe mwovu huyo anayeandika mateso kinyume cha biashara yako, kinyume cha mipango yako, kinyume cha kazi yako. Anaandika mateso ya kwamba hautafanikiwa, ya kwamba hautapenyeza baraka. Mdondoshe mwovu huyo anayeandika mateso kinyume cha hiyo biashara yako, mipango yako na kazi yako. Rapashakatarakata yamaraboshandarabatakarabosha katika jina la Yesu aliye hai. Rapashakatarekata katika jina la Yesu. Mwovu yoyote aliyeinuka na ameandika mateso kinyume cha biashara za watu, kinyume cha mipango walionayo ndani ya siku hii, dondoka, haribiwa kwa jina la Yesu. Dondoka na haribiwa kwa jina la Yesu. Dondoka na haribiwa kwa jina la Yesu. Rakapasakataya repasaika shandarabataya yamaraboshandarabatakarabosh yamaraboshandaraketa yamaraboshandarakataya. Hilo liloliandika ili kupinga biashara za watu siku ya leo, kupinga mipango ya baraka kutimilika, ili kupinga baraka kwenye kazi zao leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe wakala uliandika hayo, unayeandika hayo, unadondoshwa sai kwa jina la Yesu, unaharibiwa sai kwa jina la Yekarabosha rakatakatakatakatakata yamaraboshandarakataya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, dondoka kwa jina la Yesu.
Haribiwa kwa jina la Yesu. Endelea kuharibu wakala wa giza huyo, endelea kumharibu mchawi huyo anayeandika mateso anayotaka ya kupata ndani ya siku hii, ya kutokea ndani ya siku hii. Mshushe mwovu huyo, mharibu mwovu huyo. Omba kwa ajili ya ndugu zako sahihi, yale wanayoandikiwa, yale wanayoandikiwa, mshushe mwovu huyo. Karaposha yamarabasha rakatakapaseketaya ripasekataya, shusha mwovu anayeandika mateso kinyume cha ndugu zako, kaka zako na dada zako, wazazi wako. Rakapasaikatakarabasha, katika jina la Yesu ali hai. Wakala wa giza wewe, wakala wa kuzimu wewe, uliamka usiku wa sasa ili kuandika mateso hayo kinyume cha ndugu zangu, unadondoshwa kwa jina la Yesu, unaharibiwa kwa jina la Yesu. Dondoka kwa jina la Yesu, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa leo kwa jina la Yesu, haribiwa leo kwa jina la Yesu. Karabosha rakapasokotokepesekete rapasekatakopasekete rakapasekete kapratesekata, katika jina la Yesu ali hai. Huyo wakala wa giza, huyo wakala wa giza aliamka usiku wa sasa ili kuandika mateso anayotaka yatokee kinyume cha ndoa yangu. Pigania ndoa yako, omba kwa ajili ya ndoa yako. Yale yanayoandikwa kinyume cha ndoa yako, mke wako na mume wako, haribu hayo yanayoandikwa. Rapasakataya rakapasaka shantarabata repasaika shandarabataya, katika jina la Yesu. Repasaika shablatosakataya, ninamharibu mwovu huyo aliyeinuka usiku wa sasa na kuandika mateso kinyume cha ndoa, ndoa za watoto wako Bwana, waume zao na wake zao, katika jina la Yesu ali hai. Dondoka kwa jina la Yesu. Mchawi wewe unaharibiwa, mchawi wewe unaharibiwa katika jina la Yesu, unaharibiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rapashakatakatereketa rapasaikatakatereketa rapasaikashandarakata, katika jina la Yesu ali hai. Endelea kumharibu huyo mwovu aliyeinuka na kuandika wagonjwa hawatapona, watakufa ndani ya siku hii. Mharibu mwovu anayeandika hilo. Haijalishi una ndugu yako ni mgonjwa, rafiki yako ni mgonjwa, haijalishi hali aliyonayo, hajaandikiwa kufa na ule ugonjwa, hata kufa. Mharibu huyo mgonjwa, mharibu huyo mwovu anayetaka kuandika kifo cha mgonjwa huyo katika jina la Yesu ali hai. Anataka kuandika kwamba atakufa na ugonjwa huo, kwa jina la Yesu unadondoshwa leo. Mwovu wewe unaharibiwa leo katika jina la Yesu ali hai. Dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Rakapasaikatakarabosha rekatakarabosha rapasakatakarabosakata. Mwovu yoyote anayeandika kifo cha ugonjwa fulani kinyume cha wale wenye ripoti za magonjwa hayo, anaharibiwa mwovu huyo katika jina la Yesu, anadondoshwa leo katika jina la Yesu ali hai. Endelea kumshusha mwovu anayeandika watoto walio mashuleni hawataelewa, hawatafahamu, hawataelewa. Mshushe mwovu huyo anayeandika andiko la kuwatesa wanafunzi ya kwamba hawataelewa katika jina la Yesu ali hai. Ninakushusha ewe mwovu, wakala wa giza uliyeinuka na kuandika ya kwamba wanangu walio shuleni na wanafunzi wote hawataelewa siku ya leo kile wakufunzi wao wanawaonyesha. Unadondoshwa kwa jina la Yesu. Unadondoshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Lile uliloandika ya kwamba wanafunzi hao haijalishi wataonyeshwa na wakufunzi wao, haijalishi kile wanachofundishwa na walimu wao, lile andiko la kwamba hawataelewa linadondoshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Karaboshandarabataya yamaraboshandarakata karoboshandarabata, katika Jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, endelea kuomba mtoto wa Bwana, omba kwa ajili ya wanao walio wanafunzi, lile ambalo waovu wanaliandika usiku wa sasa, ya kwamba haijalishi wamepelekwa shuleni hawataelewa. Wewe dondosha hayo maandiko yao, hilo waliloliandika usiku wa leo, ili kuichafua siku ya leo kinyume cha watoto wako, dondosha kwa jina la Yesu. Karabosha rama kabla dosa ikatakoroboshandarabata yamarabokandarabashandarabata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, tunadondosha andiko lao hilo, hicho kilichoandikwa kwamba hawataelewa, tunadondosha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Endelea kuomba mtu wa Bwana, lile walilokuandikia, haijalishi utafanya nini siku ya leo, hautaona kufanikiwa. Dondosha hilo andiko lao, dondosha hilo andiko lao. Karaboshandarabataya rapa shandarakata karaboshekete rapa saika shablatosekete karabosha, katika jina la Yesu ali hai, ninashuta leo, ninadondosha andiko hilo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama shandaraba shandarabata karabo shandarabata rapa sakata kapasekete kepesekete ripasaika shablatosokoto kepesekete rapa sakata koposokoto kepes. Endelea kuharibu, endelea kuharibu lilo walilokuandikia ya kwamba haijalishi utatoka kufanya kitu gani leo, lakini hautafanikiwa. Mtu wa Mungu, endelea kuharibu karabo shandarabataya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hilo andiko la kwamba watu wa Bwana watatoka, wataenda kwenye shughuli zao na watarudi hawajafanikiwa, tunavunja leo, tunafuta andiko hilo leo kwa damu ya Yesu. Linafutwa hilo andiko leo kwa damu ya Yesu. Rama karabosha ndarabataya, hilo andiko aliloandikiwa ya kwamba watakataliwa na watu wa baraka. Ninanena watu wa Bwana watakubaliwa na watu wa baraka. Hilo andiko lenu ya kwamba watakataliwa na watu wa baraka, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Enyi waovu, hilo mliloandika kwamba watu wa Bwana siku ya leo watakataliwa na watu wa baraka, ninafuta katika jina la Yesu. Ninafuta andiko hilo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ramakanta batakasha rapasha katarakataya, ninafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hilo andiko lenu kwamba watakataliwa na watu wa baraka, nimenena halitasimama. Hilo andiko lenu linafutwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu hawa watakubalika, watakubalika na watu wa baraka na watakubalika na vitu vya baraka. Hilo mliloandika ili liwapate siku ya leo linafutwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Nilikwambia pale mwanzo, tunakwenda ombi letu jingine. Nilikwambia pale mwanzo, wakishaandika kuna roho zinainuka ili zikatimilize kilichoandikwa. Yemkini walikwisha andika na kuna roho ziliinuka ili zikafanye kilichoandikwa kutokea. Sasa nataka uharibu hizo roho zilizofuata maisha yako, zilizofuata maisha ya watoto wako, maisha ya familia yako kupitia lile lililoandikwa. Omba, haribu hizo roho. Karaboshandarabataya. Roho yoyote, roho yoyote iliyoinuka, iliyoinuliwa na andiko lao, hiyo roho inaharibiwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hiyo roho ya kifo iliyoinuka kinyume cha watu wa Bwana kupitia lile andiko lililoandikwa inaharibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninapiga roho hiyo ya kifo katika jina la Yesu. Toka ng'oka, toka nenda kwa jina la Yesu. Iharibu hiyo roho ya kushindwa. Waliandika utashindwa, hiyo roho ilishachomoka na iliyafuata maisha yako. Ipige hiyo roho ya kushindwa iliyofuata maisha yako kupitia lile lililoandikiwa ya kwamba utashindwa katika jina la Yesu ali hai. Karabosha rapasaka shandarabataya rokopasokoto kepesekete ripasaika shandarabata korobosha rapasaika shandarabata korobosha Rapasaika shandarabataya, katika jina la Yesu aliye hai, hiyo roho ya kushindwa iliyopelekwa kwenye maisha ya watu, iliyoelekea kwenye maisha ya watu kupitia andiko la kushindwa, inaharibiwa kwa jina la Yesu, inaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Dondoka, toka, haribika kwa jina la Yesu. Rimakaraboshandarabataya rapashandarakatakarabosha rimakaraboshandaraketa rapasaka shandarabataya. Endelea kuiharibu roho ya kuzuilika. Waliandika utazuilika, yamkini roho ya kuzuilika ilishachomoka na imefuata maisha yako. Iharibu ya roho ya kuzuilika. Ramo shandarabataya yamaraboshandarabataya karabosha rapasaka shandarabataya rimakaraboshandarabatakarabosha rapasaka shandarabataya rapasaka shandarabatakaраboshaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, endelea kuiharibu hiyo roho, hiyo roho ya kuachwa. Walikuandikia kwamba leo utawachwa na watu wa baraka, utawachwa na vitu vya baraka pia. Ipige hiyo roho ya kuachwa iliyopelekea maisha yako, iliyoshambulia maisha yako kupitia kile kilichoandikwa katika jina la Yesu aliye hai. Ewe roho ya kuachwa ulioelekea maisha ya watu wa Bwana kupitia kilichoandikwa, toka, ng'oka, achia watu wa Bwana, achia watu wa Bwana, ng'oka, achia watu wa Bwana. Piga hiyo roho ya mafarakano iliyofuata maisha yako, familia yako pia, iliyofuata ofisi yako kupitia kile walichoandika. Ewe roho ya faraka, ewe roho ya faraka, ng'oka, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Ng'oka, toka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya faraka, ng'oka, toka katika jina la Yesu aliye hai. Ewe roho ya faraka, ng'oka, toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapasaka shandarabatai yamarabo shandareketareketa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Twende ombi letu la mwisho, wana wa Mungu. Nataka tufanye hili ombi kama ombi maalum kabisa. Nalikusomea neno la Mungu. Moja ya mahali siku zote huwa wanaandika usiku huu sahii, mahali walipo wamekaa na waandika ni kwenye ardhi. Angalia tena Yeremia 22. Yeremia 22. Nataka tufanye maombi mawili maalum sahihi tunapoelekea kumaliza maombi ya kushindana na wale wanaoandika na kilichoandikwa. Maeneo mawili ambayo huwa wanaelekea kuandika. Eneo la kwanza ni kwenye ardhi. Wakitaka wakitesa wataandika kitu kwenye ardhi, kwa sababu popote ulipo, kumbuka hata sasa ulipo, yamkini unafuatilia kipindi kikiwa nyumbani kwako, elewa hiyo nyumba iko juu ya ardhi. Hivyo popote walipo watafanya satanic manipulation. Mahali walipo wataandika vitu, na ile nguvu ya uharibifu itatembea na itakukuta mahali ulipo, kwa kuwa popote ulipo upo juu ya ardhi. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30. E nchi, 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 sikia neno la Bwana. Bwana anasema hivi, andika habari za mtu huyu ya kwamba hana watoto na ya kwamba hatafanikiwa. Anasema nchi ndiyo iandike, ardhi ndiyo iandike. Elewa, waovu wanajua kanuni hii, hivyo wataandika kwenye ardhi mateso fulani ndani ya siku fulani, na maadamu wameandika kwenye ardhi na wewe upo juu ya ardhi, ni lazima utayapitia yale mateso. Ninataka sasa ufute kwenye ardhi popote walipoandika mateso kinyume chako, walipoandika mateso kinyume cha familia yako, kinyume cha biashara yako na mipango yako. Endelea kufuta mateso yaliyoandikwa kwenye ardhi, ili yaipige biashara yako kwa kuwa iko juu ya ardhi, ili yapige watoto wako kwa kuwa wako juu ya ardhi. Endelea kufuta rakapasakataya hayo mateso yaliyoandikwa na waovu, hayo mateso yaliyoandikwa kwenye ardhi, ninafuta kwa jina la Yesu aliye hai, ninafuta kwa damu ya Yesu hayo mateso yaliyoandikwa kwenye ardhi ya kwamba watu wa Bwana hawatafanikiwa, nimeyafuta juu ya ardhi kwa jina la Yesu. Hayo mateso ya kwamba watapata ajali yaliyoandikwa kwenye ardhi, ninayafuta kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu. Hayo mateso ya kwamba watakataliwa yaliyoandikwa kwenye ardhi, ninafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mateso yote yaliyoandikwa kwenye ardhi, mateso ya kuuguswa, mateso ya kuugusa, mateso ya kulia mishiba, yaliyoandikwa kwenye ardhi siku ya leo, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, yanafutwa kwa damu ya Yesu. Karapasha rapasakataya rakapasakataya. Hayo mateso kwamba watakwenda lakini hawatafanikiwa kwenye shughuli zao, yaliyoandikwa kwenye nchi, kwenye ardhi, yanafuatwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapashakataya rakapasakete kapasakete rekapasakata. Mateso yaliyoandikwa kinyume cha ndoa zetu, kinyume cha familia zetu, kinyume cha mipango yetu, kinyume cha huduma zetu, kinyume cha afya zetu, kinyume cha watoto wetu, hayo mateso yaliyoandikwa kwenye ardhi yanafutwa leo katika jina la Yesu aliye hai. Tunayafuta kwenye ardhi, tunayafuta kwenye ardhi, tunayafuta kwenye ardhi katika jina la Yesu. Rapasakataya rapasakete katarekete rapasakete katarabata yamakaraposhekete katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Namba mbili, nimetaka uelewe, wataandika kwenye madhabahu za kipepo, wataandika kwenye karatasi, alafu wataenda kuiacha ile karatasi kwenye madhabahu ya kishetani. Ninataka upige sahihi mateso yoyote yaliyoandikwa na waovu wameyaacha juu ya madhabahu ya kishetani, ili roho za kishetani zinazotoka kwenye ile madhabahu ziyapige maisha yako. Twende kwa jina la Yesu aliye hai. Mateso yaliyoandikwa juu ya madhabahu za kishetani tunayateketeza kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, yanaharibiwa kwa moto. Hayo mateso ya ajali, magonjwa, vifo, hayo mateso ya kukataliwa na kushindwa yaliyoandikwa juu ya madhabahu za mashetani, juu ya madhabahu za waganga na wachawi, yanafutwa leo katika jina la Yesu aliye hai. Yanafutwa leo kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tunachoma moto madhabahu na andiko, tunachoma moto madhabahu na kilichoandikwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haribiwa kwa moto, teketea kwa moto hicho kilichoandikwa juu ya madhabahu na madhabahu yenyewe, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto katika jina la Yesu aliye hai. Watu wa Mungu wapo salama leo, watu wa Mungu wapo salama leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Umeshinda mtoto wa Bwana, umewashinda wanaoandika mateso. Ninaileta habari njema kwako ya kwamba umeshinda. Ni shwari tena shwari kuu siku ya leo juu yako na familia yako kwa habari ya kile kilichoandikwa. Ninamshukuru Mungu aliyetuwezesha kushinda usiku wa leo. Na sasa ninataka niendelee kukuomba, endelea kufuatilia vipindi hivi vya saa ya kushindana kila siku saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku. Lakini endelea kuwajulisha watu walio karibu na wewe ili na wao waunge na washiriki maarifa na maombi haya wakati wa usiku. Lakini kwa namna tofauti kabisa, mtoto wa Mungu, na naendelea kukukumbusha usisahau kusubscribe. Endelea kuwajulisha na wale wapendwa wako na wale ndugu zako, hakikisha na wao pia wana subscribe ili kazi iendelee kuwa katika ubora unaotakiwa. Lakini naendelea kukukumbusha, nenda kule Jochrim TV kafuatilia mafundisho mengi niliyoyafundisha na yamewekwa kule, maana ninamwamini Mungu, utakapofuatilia mafundisho yale maisha yako hayawezi yakabaki vile yalivyo. Hakuna hata wakati mmoja aliinuka mtu akafuatilia yale mafundisho akayaweka kwenye matendo na maisha yake yalibaki vile yalivyo. Haya ni majira yako, hii ni saa yako. Nenda kwenye YouTube yetu kule, kafuatilie kabisa, sikiliza mafundisho. Lakini kikubwa kuliko yote, baada ya kusikiliza, weka kwenye matendo. Ninaendelea kukusii wajulishe na wale wengine pia waende wakafuatilia mafundisho yale kwenye YouTube yetu kule. Kabla sijakuaga usiku huu, ninataka nikuachie baraka za Mungu.
Ukawe na siku iliyojaa mema mengi. Ee Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, asante kwa ajili ya mwanamke huyu, asante kwa ajili ya mwanaume huyu. Ninambariki katika siku ya leo. Siku hii ibebe mema yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Siku hii ibebe mipenyo yake na baraka zake. Ninambariki mtu huyu nikisema anapoendelea na maisha ndani ya siku hii, atakutana na mema mengi, atakutana na kubarikiwa kwingi. Ninatamka katika jina la Yesu aliye hai, hatalia ndani ya siku hii, hatashindwa ndani ya siku hii, hatazuilika ndani ya siku hii. Baraka yoyote atakayoilenga, ninambariki nikisema akaipate, akaiingie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakung'uta kila la uovu lililoingizwa kwa namna yoyote kinyume cha watu hao ndani ya siku hii. Ninalikung'uta na ninalitoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimeibariki njia ya watu wako wanapoyaanza maisha ndani ya siku hii, wanapoishi ndani ya masaa haya 24 ndani ya siku hii, wakawe salama, wakachanue na wakashinde sana. Aliye mgonjwa akapone kwa jina la Yesu. Anayekwenda kwenye mpango wa baraka, nimembariki nikisema akafanikishe mpango huo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatamka kama kuwa ni wako e Bwana, ni shwari tena shwari kuu kwa watu wako ndani ya siku hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Asante kuwa pamoja nami ndani ya saa hili la kushindana. Ninaomba tukutane tena kesho saa 6 usiku mpaka saa 7 kwenye maarifa mapya tunayokwenda kupewa na Bwana. Mungu wangu akutunze, akupe mema mengi mpaka tunapoonana kesho saa 6 mpaka saa 7 usiku. Ninakuaga nikisema bye bye.